Hivi unaiacha familia yako ndani ambayo ni damu yako halali na unaenda kumsomesha mtoto nje ya ndoa ambaye huna uhakika kama ni mtoto wako halali, tena London.
Mbona sikuelewi mke wangu? Ndio kwanza nafika hapa. Hata salamu.
Salamu eh? Alafu nilikuwa nasikia tu. Kumbe ndio maana ukaamua kuuza magari yote humu ndani kwa kigezo kuwa unaenda kununua hisa kwa wingi. Kumbe unasomesha mwenzetu eh?
So umesahau mtoto wako amekataa mwenyewe kwenda kusoma nje? Na huyu naye anasoma private, tena boarding. Unataka nini wewe mwanamke?
Dada, peke yangu siwezi. Hawa watoto tuliachiwa wote, lakini ukaniachia peke yangu. Maisha hapa kijijini yashanishinda dada, sijui nitafanya nini.
Ni kweli baba, mimi ndo nimeamua kukataa kusoma nje na nikaamua nisome hapa hapa kwa sababu chuo ninachokisoma ni kina cha gharama na kina hadhi yake pia.
Kelele wewe! Mbona unapata ujasiri wa kuongea mbele za wakubwa? Watu wazima wanapoongea unatakiwa unyamaze tu, kinywa chako funge. Mpumbavu mkubwa. Niondokee hapa.
Hiyo ni roho mbaya. Unaropoka tu mbele ya watoto. Ungeweza kuniita ndani na tukaongea. Sisi ni watu wazima. Sasa tayari ameshakwenda na amesharudi. Sasa amua cha kufanya.
Mbona dunia ya sasa imebadilika, ndugu karibu ndo kwanza kukombea kufa, hata thamani ya utu imetoweka. O binadamu,